Vikwazo pamoja na tabu, sisi tushikilie mafundisho ya msingi ya kimungu, tushikilie mafundisho ya msingi ya kanisa, tushikilie mafundisho ya msingi ya imani yetu. Imani yetu tupeleke kwa Kristo pamoja na mapingamizi na vikwazo mbalimbali tunavyokutana navyo. Na Injili inasema alipoambiwa kwamba Yesu anakuita, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Hii maana yake nini? Kadiri ya maandiko matakatifu, hii maana yake ni kwamba aliacha yale yote alikuwa anamzunguka, aliacha makando kando yake yote, aliamua kuwa yeye kama yeye na kumfuata Kristo yeye kama yeye. Kumbe na sisi pia kipofu huyu anatufundisha kwamba tunavyomfuata Kristo, tuachane na mambo ya ulimwengu, tuachane na mambo ya dunia hii, tufuate Kristo tukiwa na mioyo iliyo safi, tukiwa na mioyo ambayo haivutwi na vitu vingine, tukiwa na mioyo ambayo iko huru. Kumbe tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atuzidishie imani, atuzidishie imani ili kama huyu kipofu alivyokuwa na imani na yeye akaweza kumsaidia, na sisi kwa imani hiyo hiyo ambaye yeye mwenyewe alikuja kutufundisha, kwa imani hiyo hiyo ambayo alikuja kuifia msalabani, sisi tumfuate kwa imani hiyo hiyo, na imani hiyo hiyo mwishoni itufikishe kwenye uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Na tafakari hii ya leo imeletwa kwenu nami Shemasi Gonzaga Gonza Haule OSB kutoka Abasia Mtakatifu Maurus Hanga Songea, nikiwa hapa katika basia hii ya Roho Mtakatifu Mvimwa Sumbawanga. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya.